Kuimba na kucheza,
Leo ni siku njema, tufurahi na Yesu. Leo ni siku njema.
mafundisho na mahubiri,
Lakini majaribu yenyewe sio dhambi, ila ni mtihani kwako kuipima imani yako.
jamii iliyoshikamana. Hiyo ndiyo taswira unayokutana nayo kwa mara ya kwanza ukiingia kwenye kanisa la Immanuel, kanisa linaloendeshwa kwa 100% na viziwi. The Chanzo imejumuika katika ibada ili kutuwezesha kuelewa. Kanisa limetoa mtafsiri wa lugha ya alama.
Mungu yu mwema nyakati zote.
Kwa viziwi wengi jijini Dar es Salaam, kanisa hili ni sehemu muhimu ya maisha yao, hasa katika kuabudu.
Tuseme sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Haliko tofauti sana na makanisa mengi ya Kikristo, isipokuwa viziwi wana uhakika wa kushiriki katika ibada bila ugumu wowote wa mawasiliano.
Tupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Ibada katika kanisa hili inajumuisha mafundisho ya Jumapili, maombi, kipindi cha kusifu, wanakwaya, neno, sadaka na matangazo ya siku. Moja ya kivutio kikubwa katika ibada ni wanakwaya wa kwaya ya Singing Hands. Lazima usuhuzike nafsi ukiwashuhudia wanakwaya hawa. Tusa Mwakatobe ni mmoja wa wanakwaya. Hapa anaeleza kwa bashasha jinsi wanavyojiandaa.
Ya, ni kweli ninaimba kwaya. Unaniona ni kiziwi kwamba labda siwezi kuimba, lakini Mungu ametoa vipaji tofauti tofauti. Tuna wenzetu ambao wanasikia wanatumia redio, wanatumia mziki, lakini sisi pia tunatumia, lakini kwa kutumia lugha ya alama. Kabla ya kuimba tunakutana na kufanya mazoezi, tunajiandaa kikamilifu namna gani tuimbe Jumapili. Tunafanya mazoezi pamoja, alafu Jumapili tunaimba kama ambavyo umeona.
Siku hii ni Jumapili ya tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2021 na mchungaji Joseph Hiza anaendesha ibada kanisani hapo kuhusu athari za tamaa kwa lugha ya alama. Sauti inayosikika siyo yake, ni ya mkalimani mwinjilisti Olwin Mbangwa.
Lakini kama wewe ni mchafu, maisha yako ni machafu, ukikutana na mwanamke yeyote utakuwa unafikiria habari ya ngono tu. Utafikiria tu kufanya vitu visivyofaa. Mawazo yako yataanza kuwaza hayo. Hutakuwa unawaza mambo mengine mazuri. Wewe utakuwa ukisema tu, yule mwanamke mzuri, yule mzuri, kila unayemuona unamuona mzuri mpaka unachanganyikiwa. Kwa sababu mawazo yako yamejaa mambo machafu.
Kati ya waumini 70 na 80 huwasili kila Jumapili kanisani hapa kwa ajili ya ibada, wakitokea maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam.
Kwa kila Jumapili tuna wastani wa viziwi waumini 40 na kati ya 70 na 80, sorry, 70 na 80 hivi. Kanisa letu ni dogo, ndio maana tumegawa. Hapa Dar es Salaam tuna kanisa Kunduchi, tayari tumeanzisha tawi pale ili wa upande wa Kinondoni wakaabudu kule, na Kongowe pia tuna Kongowe Kibaha, tuna tawi pale limeanzishwa. Kwa hiyo tuna Morogoro pia, Morogoro mjini tuna kanisa, na kule kijijini Ifakara, mjini Ifakara tuna kanisa, na Mwanza tuna Igoma pana kanisa pale, lakini pia Bukoba tunalo kanisa moja pale mjini. Lakini pia tuna Mbeya tumeshaanzisha pia. Lakini lengo letu baadaye tulipanue kanisa. Viziwi wapo wengi, sema tuna kanisa dogo na ni changamoto kweli. Hatuna wafadhili, tunajiendesha wenyewe. Kwa mfano, mimi ni mchungaji, nafanya kazi kwa kujitolea, hakuna malipo. Ile taasisi ninakofanyia kazi ndiko ambako nalipwa, lakini hapa kanisani nakuja kwa kujitolea. Na kabla sijajiunga na ile taasisi nilikuwa mwandishi wa habari kwa kipindi kirefu kama nilivyosema. Kwa nilikuwa nikitegemea mshahara pale, halafu hapa nakuja kujitolea. Kwa hiyo ina maana kwamba karibu watumishi wote wanaofanya kazi hapa wanajitolea. Lakini tunatamani kuajiri pia, kwa sababu ukiajiri mtu ata nguvu zake na mawazo yake na akili ataelekeza hapa. Lakini kama hujamwajiri inakuwa ngumu kuelekeza nguvu zake hapa kila kitu. Kwa hiyo mambo yote hayawezi kwenda ipasavyo. Kwa hiyo tunategemea Mungu akipenda tuajiri wachungaji, tuajiri watumishi wengine.
Kanisa hili la viziwi lina historia ndefu na ujio wake ulitokana na uhitaji ulioonekana hasa kwenye mawasiliano toka kwenye makanisa mengine ambayo viziwi walikuwa wakishiriki ibada.
Mimi nimetokea Lutherani na nimezaliwa nikiwa Mlutheri. Nimesoma sana masomo ya kipaimara kwa miaka miwili nikiwa pale Ubungo, miaka miwili. Na nilipata ubatizo pale, nilibatizwa. Kipindi nikiwa kwenye lile kanisa, wakati wa mahubiri sikuwahi kusikia. Sikusikia chochote. Lakini nilikuwa naweza kusoma Biblia peke yake. Maana yake na kutafsiri yale mafumbo ya Biblia hakukuwepo wa mtu wa kunisaidia, kwa sababu mimi sisikii. Tatizo langu mimi sio peke yangu, ni karibu viziwi wote wana hii changamoto. Ni afadhali ya mimi kidogo nina uwezo wa kusoma Biblia, lakini wengine hawana uwezo huo, wanahitaji mwongozo. Kwa hiyo kutoka mwaka 1996 kuna viziwi ambao walitoka Kenya na Uganda, ambako tayari kulikuwa kuna makanisa ya viziwi kule. Kwa walikuja Tanzania kwa ajili ya kuona changamoto ambazo viziwi wa Tanzania tunapata. Kwa hiyo waliona viziwi wakiingia kwenye makanisa ya kawaida kusali, lakini wanaingia tu, hakukuwa na chochote ambacho wanakielewa. Hakukuwa na mkalimani anayetumiwa pale. Kwa hiyo wengi waliamua kuacha na hawakuwa wakienda makanisani. Kwa hiyo siku za Jumapili walikuwa wapo wapo tu. Hii ni kwa sababu waliona kuingia makanisani ni kama kupoteza muda. Kwa hiyo wale viziwi wa Kenya ndipo walipotuona wakatuambia wao tayari wanaweza kutusaidia kutatua hili tatizo. Kwa hiyo ndipo likaanzishwa kanisa la viziwi, wakatushauri tujaribu kuiga wao. Kwa hiyo walifanya semina hapa kwa wiki moja hivi ambayo ilifanyika Jeshi la Wokovu, pale Jeshi la Wokovu. Na baadaye viziwi walitoka hapa Tanzania wakaenda Uganda kwa ajili ya kupata mafunzo. Waliporejea ndio mwanzo wa kuanzishwa kwa hili kanisa, na linaitwa Immanuel Kanisa la Viziwi Tanzania, lakini sio dini kamili, sio dhehebu kama madhehebu mengine, sio dhehebu la ajabu, na linatumia Biblia kama ambavyo makanisa mengine yanatumika.
Yanatumia. Kwa hiyo viziwi kutoka makanisa au madhehebu yote ya Lutheran, Anglican, Roman wanakuja hapa wanaabudu, lakini tukifuata utamaduni wa viziwi. Biblia ina utamaduni mmoja tu wa Kikristo. Lakini viziwi wana utamaduni wao kama ilivyo kwa wanaosikia wana utamaduni wao. Lakini kwao tunataka ujumbe ufike wao kamili, mahubiri, nyimbo, yote yaende kwa kutumia utamaduni wao ili kupata ujumbe. Na ndio maana kanisa hili lilianzishwa mwaka 1997 mpaka mwaka wa 2002 ndipo lilipopata usajili rasmi.
Kufuatia miaka kadhaa ya kuwekwa nyuma kwenye masuala ya kiimani, Mchungaji Joseph, mmoja kati ya waandishi wa habari wakongwe nchini Tanzania, anaona uwepo wa makanisa maalum ya viziwi kuwa ni hatua nzuri na anafurahi kuona kwamba idadi ya makanisa hayo inaongezeka siku hadi siku nchini.
Makanisa ya viziwi sasa hivi yameanza kuanzishwa, tayari yameanzishwa na mengi yameshajitokeza, wanaiga au wanakopi kutoka hapa. Na tuna makanisa ya aina mbili. Kuna kanisa la viziwi tu ambalo linaongozwa na viziwi wenyewe. Kwa mfano kanisa letu hapa viziwi wanaongoza, na sio kwamba tunawatenga wanaosikia, hapana. Wanaosikia wapo pia. Kwa mfano umemwona mchungaji mmoja yuko pale, yeye anasikia, tunafanya naye kazi pamoja. Lakini tuna mkalimani huyu, yeye ni mkalimani lakini pia ni mwinjilisti, tuko pamoja hapa. Lakini tuna waumini ambao wanasikia, watoto wanaosikia, wazazi wanaosikia, wanawaleta watoto wao na wao wanaabudu hapa, majirani wanakuja wanaabudu hapa. Ni kanisa la viziwi kwa sababu linafuata muundo na tamaduni za viziwi kwa nyimbo na kwaya na kila kitu, lengo kupeleka ujumbe kwa jamii ya viziwi. Hii ni kanisa la aina ya kwanza. Lakini aina la kanisa lingine la pili, kwa mfano kuna Roman na Lutheran au Anglican wameanzisha vitengo au zile units za kwa ajili ya viziwi. Kanisa ambalo mchungaji au askofu kwenye lile kanisa kubwa wanatafuta eneo dogo ndani ya kanisa ambalo wanaweka viziwi, wanakaa viziwi na wanaweka mkalimani ambaye anakuwa anawatafsiria. Kwa hiyo mchungaji anahubiri, mkalimani anahubiria lile kundi la viziwi. Huu mfumo wa hili kanisa ni mzuri, lakini sio mzuri sana kwa sababu ujumbe hauwafikii walengwa moja kwa moja. Haufuati muundo au mfumo wa viziwi, kwa sababu mfumo wa lile kanisa linaendana na wanaosikia tu. Kwa hiyo mchungaji anapohubiri anaenda kwa spidi au ile kasi ambayo yeye anaitaka, hawezi kurudia. Kwa hiyo mkalimani anapotafsiri inawezekana kusahau au akazidiwa na spidi akawa anatupa baadhi ya maneno yasiwafikie. Kwa hiyo ile sentensi au ujumbe hauwafikii kikamilifu. Na mkalimani hawezi kumwambia mchungaji, samahani, naomba uende pole pole au rudia tena hapo. Kwa hiyo viziwi hawawezi kuelewa, na ni ngumu sana kwa kiziwi kuguswa na kuokoka kikamilifu kwa sababu ujumbe hauwafikii kikamilifu. Na Biblia inasema ili mtu aokoke lazima asikie, aguswe, amkubali Yesu Kristo au amkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo kadri anavyoendelea kusikia ndivyo imani yake inavyokuwa. Kwa hiyo kanisa hili la aina hii ya pili la mfumo wa wanaosikia ni ngumu kwa kiziwi kuguswa. Lakini hili kanisa la kwetu ni rahisi sana kuguswa na kulishika neno la Mungu, na anaweza kuokoka na anajua kabisa kwamba Bwana Yesu atakuja na lazima aokoke. Kwa hiyo ndivyo ilivyo.
Mbali na kuwakutanisha viziwi kwa ajili ya ibada, kanisa hili lina shughuli nyingine kadhaa linazozifanya pamoja, huku likiwa na mipango kabambe inalokusudia kuitekeleza kwa ajili ya kujiendesha na kusaidia waumini wake.
Shughuli nyingine, kanisa limejaribu kuibua miradi midogo midogo kwa ajili ya kusaidia waumini. Miradi ya ufugaji wa kuku, miradi ya kilimo, kwa sababu walio wengi hawana ajira. Kwa hiyo imekuwa ikisaidia Huduma majumbani, labda kwa ajili ya kwenda kuwafikia viziwi majumbani. Lakini kuna shule za viziwi tunaenda kufundisha neno la Mungu kule. Hizi ndio shughuli ambazo kanisa linafanya. Lakini tuna shule ya Jumapili. Nafikiri kama mlifika mapema mmeona wanakuwa wana mafundisho ya shule ya Jumapili asubuhi. Lakini mpango wetu wa baadaye ni kuwa na mradi mkubwa ambao utaisaidia jamii ya viziwi. Tunaendelea na mchakato wa kutafuta wafadhili kwa ajili ya mradi huo. Kwa huu mradi tunafikiri labda mradi ambao labda tujenge ukumbi wa mikutano, tujenge mahali pa kulala hostel na au shule za viziwi. Tunalenga kufanya hii baadaye kwa sababu mara nyingi tunapata wageni kutoka nje wengi tu, tunakuwa tunahangaika maeneo ya kuwapeleka kulala. Kwa hiyo tukipata maeneo kama haya ya kulala itasaidia, ile pesa tutakayopata itasaidia kuendeleza kanisa na kutoa ajira kwa waumini. Lakini pia tuna mpango wa kuwa na chuo cha Biblia. Kwa mfano, umemwona mchungaji mmoja yuko pale mgeni. Yeye ni mwalimu wa programu ya Biblia. Lengo la uwepo wake hapa ni kuwafundisha viziwi ili baadaye tupate wainjilisti na wachungaji. Na hii ni changamoto kubwa ya kanisa hili.
Jestina Samuel Mdoe na Joel Amir ni kati ya viziwi waliopata fursa ya kuja kusali katika kanisa hili Jumapili ya leo. Na hapa wanaelezea jinsi ibada ya siku ya leo ilivyokuwa na kwa nini wanajisikia furaha kusali katika kanisa hili.
Nimefurahi siku ya leo, ibada imekuwa njema sana. Tumekuwa na wageni, tumekuwa na ibada ya furaha, tukiwa na ibada pamoja na sisi. Lakini pia nimefurahi sana sana kwa kanisa hili kwa sababu sisi viziwi tunatumia lugha ya alama. Na kabla ya hapa tulikuwa tukishiriki makanisa mengine ya wenzetu ambao wanaongea, lakini haikusaidia kuelewa kitu na maombi, namna gani watu wanabatizwa. Lakini baadaye niliposikia kanisa la viziwi, nilikuja kwenye kanisa la Immanuel hapa Buguruni. Nilianza kujifunza taratibu, baadaye nimeokoka hapa na nimebatizwa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, naendelea vizuri na nimekuwa mwanakwaya wa kanisa la Immanuel, lakini pia nimekuwa katibu wa hii kwaya. Ninafurahi sana sana, nawakaribisha pia. Kusema kweli ibada ya leo nimeifurahia. Nimefurahi kushiriki pamoja na waumini wengine kwa sababu sisi ni viziwi na mara nyingi tumekuwa tukitegemea mawasiliano kupitia lugha ya alama. Na mchungaji pia ni kiziwi, ameweza kuhubiri kwa kutumia lugha ya alama kama ambavyo tunazungumza. Kwa hiyo tumeelewa vizuri na mimi nimefurahia sana sana kusikia neno la leo.
Changamoto nazo hazikosekani, na hapa mchungaji Joseph anatoa rai ya nini jamii ya viziwi inapaswa kufanyiwa ili changamoto zao ziweze kutatuliwa, akianza na nini kinapaswa kufanywa na wazazi wenye watoto viziwi.
Ninalo neno la kuambia jamii. Mara nyingi sana walio wengi wanaozaa viziwi hawawapi kipaumbele watoto viziwi, hawawapi elimu, na sana sana hawatoi kipaumbele kwenye masuala ya kiroho kwa watoto viziwi. Na waomba wawapeleke watoto wao mahali ambapo patawasaidia kukua kiroho. Wawapeleke. Wakikua kiroho, wao wenyewe watajijenga kiroho na baadaye kwa ajili ya baadaye na kwa faida yao wenyewe. Lakini pia kwa serikali wafahamu kwamba kanisa la viziwi na wanaosikia hayafanani, ni tofauti. Kwa mfano, zipo sheria zinasema tunategemea kweli makanisa rafiki kuja kufanya kazi pamoja na kushirikiana.
Na makanisa haya rafiki hatuyalipi. Makanisa yenyewe watu wanatoka nje wanakuja. Kwa mfano kwa mchungaji Umoja, kanisa la Korea ndilo linawajibika kumlipa ili afanye kazi na sisi, kwa sababu hatuna uwezo sisi wa kuwalipa. Kwa hiyo tunapotafuta wachungaji waje wasome hapa hapa Tanzania ili tumlipe yeye, inakuwa ngumu. Wachungaji kweli wapo wengi na ni wachungaji wazuri, lakini hawajui lugha ya alama, hawajui utamaduni wa viziwi. Lakini pia wachungaji hawa hao wanategemea waajiriwe, na sisi hatuna uwezo wa kuwaajiri. Lakini kuna sheria ambayo ipo nchini, wageni wanapokuja kutoka nje, sheria haiangalii hii, huyu ni kiziwi, huyu anasikia. Kuna baadhi ya marafiki wa nje wanatamani kuja kufanya kazi pamoja, lakini serikali haiwapi kibali, inasema hawana sifa, kwa sababu tuna Watanzania ambao wana sifa nyingi za namna hii. Watanzania wanaosikia wapo, wana sifa nyingi, kwa nini tusiwachukue? Tunachukua kutoka nje. Kwa hiyo serikali inashindwa kufahamu kwamba sisi na wenzetu wanaosikia mahitaji ni tofauti. Ni kweli sio kwamba hawapo, wapo kiasi, lakini nje wapo wengi zaidi, kwa sababu hii moja tu, mahitaji yetu yanatofautiana. Kwa hiyo sheria yoyote ambayo itawashirikisha viziwi wenyewe inawezekana kuwashauri serikali kuonyesha mahitaji tofauti. Kwa hiyo sheria ikatungwa kulingana na mahitaji ya wananchi wenyewe, kwa sababu haiongelei maeneo ya dini peke yake, yanaongea maeneo, sheria ile inazungumza maeneo yote kwa ujumla. Kwa hii ni serikali tungeiomba itushirikishe vyama vya viziwi, makanisa ya viziwi, ili tusaidiane namna ya kutengeneza sera na sheria ambazo zinaangalia mazingira yote mawili, kwa wenzetu wanaosikia na viziwi pia. Lakini pia tunaomba ushirikiano kwa wadau mbalimbali ambao wataguswa kusaidiana kuifanya hii kazi pamoja. Tusaidie tuwaokoe viziwi wakubwa na wadogo ambao wanapotea gizani. Msaada wao upo kwa njia nyingi, kwa njia ya ushauri, namna gani ya kufanya kazi pamoja, msaada wa kifedha ili tupanue shughuli hii, viziwi wapate ajira pia, na iwasaidie pia kumjua Mungu. Lakini serikali ifahamu kwamba makanisa au misikiti kwa mfano yanatusaidia kutengeneza taifa la watu waaminifu. Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Leo ni siku njema, tufurahi na Yesu. Leo ni siku njema.